Hello.
Habari ya leo mami.
Nzuri.
Nzula na Hukumu hapa ni ndani ya Radio Maisha eh?
Ah,
Ulitutumia ujumbe mami, ukasema kuna jambo linakutatiza, umefika mwisho jamani.
haki ya Mungu Nzula na Hukumu.
Tatizo ni nini mami?
Ah, what is it mami?
Mimi nilipatana na jamaa, alinikuta na watoto
Yeah.
Alikupata na watoto wangapi?
wawili, but mmoja alikuwa na mwaka na nusu.
All right.
Akanioa baidha. Kwanza nilikuwa sio na kwangu, but nilikuwa nimelemewa, kazi ilikuwa imerudi chini,
Yeah.
nikakuwa sina nyumba.
Uh-huh.
Sasa nilikuwa desperate, sikuwa na place ya kuenda, na nikaona siwezi kaa nje na watoto. Sasa nikakubali venye aliniambia.
So ulikubali kuwa nawe na yeye out of desperation.
Sasa
Huyu mwanaume kabla move in na yeye mlikuwa mmejuana kwa muda gani?
tulikuwa tumekaa kama miezi 3 hivi juu sasa sikuwa na place ya kuenda.
So yeye alikuwa single, alikuwa ni kwamba hana mwanamke kwa nyumba yake. All right, wakati ume move in kitu gani katokea?
Tulikaa kama nusu mwaka.
Uh-huh.
Akaniambia sasa hatuwezi kaa hivyo, ananilelea na sina mtoto wake.
Oh, anakuambia yeye haezi kaa akulelee watoto wako na hujamzalia. Mlikuwa mmediscuss kwamba unaweza mzalia mtoto?
Hapana, sasa hiyo ndio siku yenye aliniambia.
That's the first time alikwambia siwezi lea wako na hujanizalia.
Okay.
What was your response?
Sasa nikamwambia ngoja nifikirie alafu nitakwambia. Akaniambia unafikiria nini na tuko hapa ninakusaidia kulea. Sasa nikaona pia sina kazi, sina nini, niko tu home.
Yeah.
Nikasema labda kama hiyo ndio inaleta mambo mingi zote tulikuwa tunashinda tukifurugana.
Yeah.
Acha nifanye kenye anataka nione kama atatulia, yani ache mambo mingi.
Na hapo mlikuwa mmekaa for how long na yeye?
Nusu mwaka.
Na katika huu nusu mwaka mlikuwa mnasoma katiba?
Nusu mwaka.
Na katiba ambayo mlikuwa mnasoma, mlikuwa mnatumia kinga?
Tuliendaga hospitali kwanza.
Oh, mlienda hospitali kwanza.
Tukapimwa, so ndio tukakuwa hatutumii.
Oh, kwa hivyo katika mahusiano for those 6 months mlikuwa na mahusiano ya kimwili, lakini ulikuwa unatumia family planning. Ehe, ikawaje?
Sasa ikabidi nitoe, sababu kama inaleta mambo mingi nione kama ataacha mambo. Vile nilipata mimba ya mtoto wake ikiwa na mwezi mmoja, kwanza mambo mingi, mara mtoto si wake, kama umezaa na mwanaume, umezaa na wanaume tofauti, sio huyu anaweza kuwa.
Ebu ngoja, ngoja kidogo. Ulitoa family planning ukapata mimba jinsi alivyotaka. Alafu after mimba imefika 1 month anakuambia mimba si yake.
Kama nimezaa na wanaume wengine wa tofauti, ni kumaanisha tu anaweza kuwa si wake. Sasa nikacheza nitafanya nini? Mimi nikatoka. Alianza mambo mingi, sasa wote tunakosana. Siku moja tu akakuja akiwa mlevi, akaniambia toka kwangu.
Akakufukuza. Amekufukuza, uko na watoto wako wawili na uko na ujauzito wake. Ikawaje?
Sasa ikabidi tu nirudi kwa mabeshte zangu nione kama iko mwenye atanisaidia. Wakanisaidia, mwingine akanitafutia kazi. Iko ya kuna place watu inauzagwa chipo usiku. Akaniambia niko na kazi kama utakubali kufanya, lakini ni ya usiku. Nikamwambia ina shida, bora nipate venye nitapata nyumba.
Upate kulisha watoto wako pia.
Sasa nikapata pesa kidogo, nikaelezea mamangu, akaniongezea ingine kidogo, sasa nikakomboa nyumba.
Ukakomboa nyumba.
Na akanipea mattress. Sasa nikakuwa nafanya hivyo kazi hivyo, nikileaga watoto hivyo. Sasa kwenye alisikia nimejifungua alikuja.
Aliposikia umejifungua sasa akajileta. Alikuwa anasemaje sasa?
Sasa akasema niache mambo mingi, amekuwa mtu mzima, amezunguka sijui kwa wanawake, ameona hawezi, yani hii ni ujinga alikuwa anafanya.
Amekuacha wewe ukiwa na ujauzito wa mwezi mmoja, akakwambia kwa kuwa umezaa na wanaume wengine kuna possibility hii mimba pia si yake. Alafu sasa amesikia umetoka kwake, umejikusanya, umeenda kwako, umezaa, anakufuata tena.
Akasema Sasa wakati huo nilikuwa siwezi enda kazi, nilikuwa tu hivyo. Sasa sijui labda tutegemee mama yangu.
Yeah. Uh-huh.
Sasa siku hiyo pia tukakaa miezi 2.
Yeah.
Anakuja anatulipia nyumba hivyo, ana provide.
Yeah.
But tujakutana kimwili. Juu bado pia mimi niko na uoga na yeye sina, yani nini nilimuogopa kenye alinifanyia.
So apparently vile tunaongea saa hii uko unaishi na mamako.
Sikai na mama yangu, babangu ni mkali hadi hataki kuona watoto wangu. Niko tu kwa but huo mtu
Sasa uko wapi saa hii as we speak right?
Uko wapi?
Niko tu kwa mtu, but saa zingine anatufungulia mlango, saa zingine anyamaze, tukae nje na watoto mpaka senye.
Huyu mtu ambaye unakaa na yeye ni mna uhusiano gani na yeye?
Ni rafiki tu.
Ni rafiki eh?
Eh.
Sasa huyu mtu ndiye amekupa hifadhi. Sasa wewe umebaki na hao wadogo wawili ambao kila mmoja kuna baba tofauti.
Eh. Eh.
Hawa baba wana provide kwa watoi?
Hapana. Sasa si huyu mwingine ajui babake, anajua mwenye baba ya huyu mwingine ndo babake, juu tulijuana akiwa mdogo.
Oh, sasa ulikuwa umefika mahali ulikuwa unatuelezea kwamba jamaa alirudi akawa ana provide after sasa umekaa chini na mattress, umeingia kwako mwenyewe. What happened after that? Ilikuwaje mpaka mkaja sasa tena akawa ha provide?
Si akasema hizi lipa nyumba mbili. Sasa turudi wapi? Home.
Mkarudiana.
But nikamwambia before tuende home, tuende kwa mama yako.
Kwa hivyo All right,
Akaniambia haina shida. Tukaenda kwao, tukajuana na mamake. Mamake akasema haya, kama ni hivyo basi mkaanishe. Tukarudi home.
Yeah.
Tulikaa, tukakaa, baadaye tena sijui ni nini namshikaga, akaanza tena.
Akaanza tena kuwa violent.
Inafika mahali ananipiga. Sasa ikakuwa mpaka hata mimi mwenyewe hata sina kazi yake. Yaani akiingia kwa nyumba nasikia tu vibaya.
Sasa ni nini ambacho kimekufikisha mahali unasema kwamba uko tayari kutoa uhai wako?
Sina place ya kukaa, alafu madharau saa zingine unaenda kubishia hivyo mtu hataki kufungua mlango na kuachanisha hivyo nje.
So mami, penye tunakuuliza ni ulitoka kwa huyu mwanaume?
Alinifukuza tena usiku.
Alikufukuza lini?
On Tuesday usiku.
The last week? Sasa umesema wewe sasa hivi uko na rafiki tu ambaye anakuhifadhi.
But unaona vitu kwa zenye anafanya, unaona tu ni kama huyu hawataki, lakini hataki kukwambia.
Oh, rafiki hakutaki lakini haezi kukufukuza.
Anafanya vituko tu zenye hata wewe mwenyewe unauzika tu na shida nini.
Mamake huyu mwanaume ambaye alikuoa, ukizungumza naye anakuambia nini? Kwa sababu yeye umesema kwamba yeye
Nilienda akaniambia aje, mkishikana mlikuwa watu wawili wazima na mlikuwa mnajua ni nini mnafanya.
Yeah.
We?
Mimi uliletwa tu kwangu, ukaoneshwa, nikaoneshwa wewe. So maneno yenu ni solve ninyi wenyewe, mimi niko na zangu zinanisumbua. Sasa nikashindwa nitafanya.
Do you think kwamba huyu mwanaume anakupenda?
Mimi sio, ni kulingana na vile ametufanyia ama venye alifanyia. Juu hiyo siku baka alinipiga mikaga ile kumisa kagonga mtoto.
Na pole sana mami. Na toka umetoka last week mpaka sasa hivi, je, amewatafuta? Amekupigia simu?
Hapana, nilijaribu kutafuta hadi atupe nguo. Akaambia rafiki yangu atatumanisha nguo, na mpaka leo hajaitumanisha nguo hadi tuliomba nguo za kuvaa.
So nikuulize mami, sasa hivi ndani ya Maisha Jioni ungependa tukusaidie kivipi?
Nisaidie hata mimi nataka kazi juu niko na huyu mwingine ameingia shule na siwezi mwacha kae home. Hawezi tena rudia shule tena next year.
So unatafuta kazi ya aina gani mami?
Yote tu nitafanya, bora mtoto wangu
Sawa mami, tumekusikia na pole sana kwa yale ambayo unapitia.
Uko Nairobi?
Hapana, niko Nakuru.
Uko Nakuru?
Juu hata sasa hivi imebidi tukae ndani ya nyumba, sina pesa ya kukula na watoto wataenda wenyewe. Sasa nimebidi niwafungie tu tukae mpaka jioni, kama mama atakuwa amekuja amepata kidogo tukule.
Usilie mami.
Usilie mami. Huyu mwanaume ungependa tumchukulie hatua?
Kama tu nisaidie kwa kweli tu wenyewe.
Ungependa tumpigie tumwambie ashughulikie mtoto wake? Hebu tupatie namba.
Na hata sijui atakubali juu ni kichwa ngumu.
No.
Kuna mambo na kichwa ngumu hapa. Tuachie hii kazi, tutampigia na tutarudi kwako tukujulishe vile kumeenda, lakini I am sure pia wewe unasikiliza kipindi.
Sawa, asante.
Pole sana na usilie mami. Usilie mbele ya watoto. Ukilia mbele ya watoto una stress watoto pia. Sawa? Hii huwezi ukazikwa nayo.
Asante.